Muslims in this nation Tanzania and the world in general. My name is Hamim Juma Bulinange. This talk is special to explain the importances of education as directed in the Holy Quran. Habari za wakati huu ndugu zanguni, majina naitwa Hamim Juma Bulinange. Hii ni maongezi, ni ukumbusho juu ya umuhimu wa elimu, umuhimu wa kutafuta elimu kama ilivyoorodheshwa kwenye Qur'an tukufu na vitabu vingine vya dini. Mazungumzo haya yapo nje na siasa. That's why ndio maana natumia lugha ya upole na lugha ya kubembeleza ili ujue umuhimu wa elimu. I'm going to start like this. I'm going to explain major 5 aya of Suratul Alaq. Aya 5 za Suratul Alaq kwenye Quran zinazoeleza namna Mtume Muhammad alivyoamrishwa kusoma na nani alikuwa chanzo cha kusoma, ni nani, nini chimbuko ya elimu na ni nani aliyeelimika na ni utofauti gani kati ya msomi na aliyeelimika. Hii ni somo fupi la usiku la kufunga siku. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tumalize siku salama na tuamke salama, tuzidi kumwabudu. I will start like this. From Suratul Alaq, sura ya 96, sura ya 96 aya ya kwanza hadi ya 5 inasema, inaanza hivi, inaanza kidogo kwa Kiarabu then Kiswahili. Inasema, nitasoma aya mbili za Kiarabu hata au moja mbili au tatu. We start like this. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Then akutatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Soma, recite, soma, soma, soma kwa jina la Allah, kwa jina la muumba wako. Manake kwenye aya ya kwanza ya Suratul Alaq inasema Ikra. Mtume Muhammad alikuwa kwenye Jabali Hira akiwa amejificha, akiwa na hofu, mimi nitawezaje? Anakutana Jibril, malaika Jibril, anakuwa yuko kwenye pango, ana hofu. Ndipo aya ya kwanza ikatelemka ya Suratul Alaq anayosema Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Manake ikra, manake recite. Hiyo ni sentensi shurutia wanazuoni. Manake ikra, soma, recite, hifadhi, soma. Manake unaamrishwa, hei mwanadamu mwenye akili timamu, unaamrishwa usome kwa namna yoyote, soma. Kwa nini Mungu anatuamrisha tusome? Kwa sababu hauwezi kufanya kitu chochote kwa ufanisi bila kuwa na elimu, bila kuwa na elimu. Elimu inamtofautisha mtu aliyeelimika na msomi. Wapo wengi wasomi lakini hawajaelimika. Angalia sasa, kuelimika ni nini? Kwenye aya ya kwanza, mtu aliyeelimika ni yule anayetenda kwa ufasaha ukilinganisha na kabla hajaelimika. Unaweza kuwa umesoma ma PhD, maprofesa, masters, madegree, lakini ukabaki ni mbumbumbu na zezeta. Kwa nini? Kwa sababu elimu ulionayo haikusaidii. Manake ili uweze kutofautishwa na mtu mwenye elimu lazima uwe umeelimika. Na Kuelimika kwenyewe ni lazima utende kwa ufanisi. Ufanisi huo utakutofautisha na ambao hawajaelimika. Maana ukaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma usiwe mjinga. Ujinga ni upumbavu, unatenda vitu kwa kutokujua. Hiyo ni hatari kimaisha. Kila ujuzi lazima usome. Ya aya ya pili inasema ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq. Manake soma kwa jina la Allah. Aya pili inasema Mwenyezi Mungu aliyemuumba mwanadamu kwa tone la damu. Manake unasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Manake lengo la kusoma, usome kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Utamsomaje kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu? Lazima elimu uliyoipata isaidie jamii, na elimu hiyo isiweze kukandamiza jamii, na elimu hiyo usijione bora. Manake kusoma kwa kumtanguliza Mungu aliyeumba binadamu wote, manake nini? Manake ni kwamba elimu hiyo isaidie wengine na usijione bora kuliko wengine. Dunia tunapita, kuna leo na kesho. Watu wangapi walikuwa na ma PhD, wana maprofesa, wana ma masters, wako chini ya ardhi. Hey binadamu, all of people in this world, Muslims and the Christians, soma kwa jina la Mola wako. Usisome kwa kuja kulingishia elimu yako watu wengine. Anaendelea kusema Allah, ikra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq ikra bismi ikra wa rabbuka al-akram. Pia usome kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu mkarimu. Manake Mwenyezi Mungu ndo anatupenda kuliko mtu yoyote kwenye dunia hii. Mwenye upendo wa dhati ni Mwenyezi Mungu peke yake aliyetuumba. Kwa soma kwa jina lake. Kabla kitu unachokifanya mtangulize Mungu. Ndio maana tunasema dua ya muhimu ambayo kuendelea duniani hapa, unasema kwamba Rabbi zidni ilman warzuqni fahama, kwamba Mwenyezi Mungu nizidishie elimu, riziki na ufahamu. Dunia hii inaongozwa na vitu vitatu: elimu, Rabbi zidni ilma, maana Mwenyezi Mungu nizidishie elimu, warzuqni, na nipe riziki. Huwezi kuwa na riziki bila kuwa na hela na pesa. Warzuqni fahama, unipe na ufahamu, ufahamu wa kujua maisha hivi na hivi. Barakallahu fik. Hii ndo endi ya umuhimu wa elimu. Kwa umuhimu wa elimu, kwanza tujue chanzo cha elimu imetoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba Adam na Hawa au Eva kwa Kristo. Aliamrishwa asome, alifundishwa vitu vyote. Kwa sasa tunayoiona ni elimu aliyopewa mwanadamu na muumba wake. Lakini pia usisome kwa kujifaharisha, soma kwa kumtanguliza Mungu. Lakini pia elimu uliyoipata uelimike. Usiwe na elimu bado ukawa mjinga. Tumia elimu kutenda kwa ufanisi ili ujitofautishe na uelimishe wengine kwamba elimu uliyoipata inasaidia, ina manufaa hapa duniani na kesho akhera. Mungu awabariki sana. Alhamdulillah.